To my channel. And also press this bell icon.
Nataka tuanzie hapa kwenye tamasha la jana la Young Africans. Tumemwona mchekeshaji Leonardo, ni kama mashabiki wa Simba wamemcharukia, yani wamekasirika kweli kweli na kile ambacho amekifanya kwenye tamasha la Young Africans. Kwa upande wako bila shaka umeshuhudia hili, una nini cha kuzungumza katika hili?
Nimeona kuna hashtag inatembea kwamba wamunfollow kwa kile ambacho alichokifanya jana. Wajua sitaki kuwalaumu mashabiki wa Simba, ila nafikiri sisi sote tunapaswa kumwombea Leonardo msamaha. Sibula vizuri eh? Inawezekana labda nia yake haikuwa mbaya. Yaani inawezekana labda alichukulia ni sehemu ya utani. Sibula vizuri eh? Lakini mapokeo ujue ni tofauti. Lakini pili, sawa ni utani, lakini utani huo unatania nini? Hilo nalo neno. Ujue mashabiki wa Simba hawajakasirika Leonardo kuwatania ama kuitania Simba, ila kitendo cha Leonardo kuvisha shelf, kuweka zile brandi na kumtania mdhabuni kama vile kumdhihaki hivi, zile brands ambazo zimeweka fedha nyingi sana kwenye klabu ya Simba, ule ulikuwa ni ushamba.
Na unakiri kabisa amekosea.
Honestly speaking, amekosea kaka. Kwenye mpira kila siku watu wanalia kuhusiana na makampuni kuja kuwekeza kwenye hivi vilabu vyetu. Yanapotokea makampuni kama hivi yanakuja kuweka fedha zake nyingi tena na kadhalika, alafu watu wanatokea tu from nowhere, wanadhihaki, wanafanya tu vitu kwa sababu tu ya utani na kutaka sifa, haiwezi kuwa sawa sawa. Shughuli vizuri eh? Bora watu wataniane pote, yani mtaniane, sijui mwite kolo, mwite utopolo, sijui nini, tanianeni nyinyi. Lakini msiguse brands za watu ambazo zinafanya hivi vilabu viendelee kupata fedha na kusajili hao wachezaji wazuri, mwisho wa siku hao mashabiki wanapata furaha. Hiyo haikuwa nzuri. Wazo lilikuwa zuri. Kwa mfano wazo la Young Africans kuintroduce stand up comedy, stand up comedy kwenye kilele cha wananchi lilikuwa perfect, bonge moja la wazo, kwa sababu ni la kipekee, sikuwahi kuliona kwenye nandi zote, kwenye events zote ambazo ziliwahi kutokea huko nyuma, sijui Simba Day kuja mpaka siku ya mwananchi, sikuwahi kuona hilo wazo. Sijui vizuri, Yanga ndo walikuwa wa kwanza kabisa kuintroduce hicho kitu. Kwa hiyo Yanga wao unawatoa kwa sababu wao hawakuwa sehemu ya tatizo. Tatizo lilikuja kwa mtengeneza yale maudhui ambaye ni nani? Leonardo. Hakufanya vizuri. Nafahamu ubora wa Leonardo kwenye kuchekesha na ana kipaji kiukweli, ana kipaji kikubwa sana. Lakini kwenye kilele cha siku ya wananchi Leonardo hakuchekesha, alienda kuwadhihaki. Alienda kuwadhihaki Simba, na hayo matukio yalikuwa ni mengi sana. Yaani kama vile script ilikuwa ni kwamba tuwanyooshe baada ya Simba Day. Yaani ni kama vile watu wengi walikuja pale wakiwa wamepaniki zaidi baada ya kuonekana kwamba Simba Day imefanya nini? Imeripuka, imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ikapelekea ku overdo, watu wakafanya nje ya uwezo wao. Ikapelekea sasa kuharibu. Badala ya kufanya kwa uwezo wako na kuandaa vitu vizuri, wakajikuta wana overdo na mwisho wa siku ikapelekea kuleta matatizo. Ndicho ambacho kilichomkuta Leonardo. So sio nzuri na haitakiwi kuwa hivyo. Mpira ubaki kuwa mpira, utani ubaki kuwa utani, lakini msiguse brands za watu. Kwa sababu wale watu wanaweka fedha nyingi sana. Wale watu ndio wanafanya mpira wetu sasa hivi unapanda thamani. Hivi vilabu vikikosa fedha kaka hapa, watu tutafutana hapa. Miaka 90 hapa hivi vilabu vilikuwa vina njaa hapa. Watu mpaka wakatembeza bakuli, au Yanga wenyewe walikuwa wanatembeza bakuli.
Wanasafiri mpaka Lindi kwa basi.
Sijui umeelewa vizuri. So sasa hivi fedha inapatikana, watu wanaweka fedha nyingi na kadhalika. Nyie mnakuja kuleta masihara. Masihara fanyeni huko.
Huko mashabiki.
Ila mashabiki wa mashabiki na nini na mambo mengine yaendelee. Msiguse brands za watu. So kiungwana kabisa alipaswa kuomba radhi, na nimeona kaomba radhi, ni kitu kizuri. Huo ndio uungwana. Umeona eh? Huo ndio uungwana. Na mimi nichukue fursa hii kuwaambia mashabiki wa Simba wamsamehe. Wamsamehe kwa sababu kwanza ndio ilikuwa mara yake ya kwanza ujue kuperform kwenye audience kubwa kama ile, mashabiki 60,000, wananchi wana vibe. Ujue jana walikuwa na vibe ya kutisha, uwanja mzima. Sio vizuri eh? Ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo alikuwa so excited kwenda kuhakikisha kwamba anafanya kitu kikubwa, lakini kwa bahati mbaya ikatokea lile la kutokea. So binafsi kwangu mimi nafikiri wamsamehe, ndio mara yake ya kwanza. Naamini kabisa akipata nafasi siku nyingine atafanya vizuri zaidi. Na niwaonye wasanii wote wawe wanamuziki, wawe comedians, wawe sijui watoke kuishi kama mashabiki wa timu, wafanye ile kazi kama professional. Sijui unanielewa vizuri? Yaani ile kazi waifanye kama professional, kwa maana ya kwamba nikialikwa na Simba nitaenda kufanya kazi yangu kama professional. Nikialikwa na Yanga nitaenda kufanya kazi yangu kama professional. Upinzani ubaki kwa wao kama wao. Yaani wasanii wao ndo washindane kufanya vitu vizuri ili Yanga na Simba waweze kuvutiwa zaidi na kuweza kuwaalika kwenye haya matamasha na kuwalipa fedha nyingi sana, kwa sababu that is business bro. Sijui mnaelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa sitamani wasanii kuja kujiingiza kwenye sijui masuala sijui ya ushabiki. Unaenda pale badala ya kuonyesha kile ambacho wewe ulichoitiwa, wewe ni mwanamuziki, nenda kaimbe pale. Unaanza sasa wewe kuanza sasa kutengeneza utani. Ushageuka kuwa Ally Kamwe, ushageuka kuwa Jimmy Kindoki, ushageuka kuwa Ahmed Ally. Umeelewa vizuri eh? Ushageuka sijui kuwa GB 64, hiyo haihitajiki. Wewe msanii as a professional umeitwa pale, nenda kafanye kazi iliyokuleta pale. Nenda ka perform, kaonyeshe. Ili ukionyesha ubora wako, ukionyesha thamani yako, Simba na wao watamani kukuchukua, ama Yanga na wao watamani kufanya nini? Kukuchukua. Usi act as a shabiki. Na ndio maana nilifurahi, amna siku ambayo nilifurahi kama siku ambapo Yanga walimwalika Mbosso. Ni Young Africans wa kutupwa. Sijui vizuri. Lakini muangalie Alikiba ana act as a professional. Lakini haipaswi kuwa Alikiba kusema kwamba yeye ni Simba sijui nini, haipaswi. Yani haina maana hiyo. Umeelewa vizuri? Wewe kama ni Yanga baki na ushabiki wako wa Yanga, wewe kama ni Simba baki na ushabiki wako wa Simba, wewe kama sijui ni Namungo baki na ushabiki wa Namungo, wewe kama ni Azam baki na ushabiki wako wa Azam. Ukiitwa kwenye tamasha lolote, nenda kafanye kazi yako kama professional. Alafu thamani yako ikishatengenezwa hapo, hawa sasa ndio watapigana vikumbo. Huyu leo atamchukua huyu, kesho atamchukua huyu, mtu ndogo atamchukua huyu. Kuliko kukaa hapo na wewe tena ukaanza tena kupiga vijembe. Yaani wewe ni msanii tena unaanza tena kupiga vijembe. Binafsi kwangu mimi haijakaa sawa. Hiyo ni rai na onyo kwa wasanii wote ambao wamekuwa wakijiingiza kwenye mkumbo wa ushabiki wa Usimba na Uyanga. Inapofika wakati wa ushabiki, shabikia. Kama wewe ni Yanga, shabikia Young Africans. Kama wewe ni Simba, shabikia Simba Sports Club. Ila inapofika wakati wa kufanya kazi kama msanii, iwe stand up comedy, iwe mwigizaji, iwe sijui msanii wa mziki, just go. Alafu nenda kafanye kile ambacho wewe utafanya nini ulichoitiwa pale. Mimi nafikiri inaweza ikawa ni nzuri sana na tunaweza tukatengeneza kitu kizuri kama wanavyofanya Super Bowl Marekani. Marekani kwenye Super Bowl, kwenye ile American football, umeona wasanii huwa wanashindana kuonyesha thamani na ubora wa kazi zao. Mfano Super Bowl iliyopita alipanda Kendrick Lamar. Umeelewa vizuri eh? Alipanda Kendrick Lamar, inawezekana Super Bowl nyingine akaja kupanda Drake. Sijui unanielewa vizuri. Iliyopita Kendrick Lamar alikuwa anamdisi They Not Like Us, alipiga ngoma fulani hivi ambayo ilitoka imetamba hapa katikati. Alikuwa anamdisi Drake. Sijui umeelewa vizuri. Ile ngoma alipiga pale na kuonyesha thamani, akatengeneza dandi ile wanasema ile picha pale kama Squid Game. Umeelewa vizuri? Akawalika akina, alikuwa Serena Williams, ambaye aliwahi kuwa ex wa Jeezy Drake, alikuwepo pale kwa ajili ya kumrusha roho nani, msanii mwenzake. Umeiona ile? Akafanya kitu bora zaidi. Sasa pale kibiashara inanoga zaidi kwa sababu iko siku tena pale pale Marekani, kwa sababu alifanya vile Drake na ana upinzani, labda alifanya vile nandi Kendrick Lamar ana upinzani na Drake, labda Super Bowl inayofuata kwa sababu ya kunegesha zaidi anaweza akaalikwa nani, Drake, na maisha mengine akafanya nini, yakaendelea. Kwa hiyo hiyo thamani watengeneze wasanii. Binafsi kwangu mimi naona hivyo kuliko kujiingiza kwenye ushabiki wa Usimba na Uyanga, sijui kuanza kutupiana vijembe pale wakati wewe una perform. Binafsi mimi sioni kama ni sahihi.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, tumalize na hilo. Umeshuhudia matamasha yote mawili Young Africans lakini pia na mnyama Simba.
Yes kabisa.
Ni kama Young Africans alikuwa na deni kwa mnyama Simba kile ambacho amekifanya kabla yake. Umelionaje tamasha la Young Africans lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba? Nani kafana zaidi?
Matamasha yalikuwa mazuri, kila mmoja akafanya kwa nafasi yake. Bila vizuri eh? Kila mmoja akafanya kwa nafasi yake. Matamasha yalikuwa mazuri. Binafsi mimi nimeenjoy. Nimeenjoy kwa sababu mashabiki walifurahia. Mpira umeshinda. Unanielewa vizuri? Nieleweke hapo. Yaani shabiki wa Young Africans kwa nafasi yake alifurahi na shabiki wa Simba kwa nafasi yake alifanya nini? Alifurahi. Kuna shida moja iliyopo hapa. Yanga ni wahafidhina. Unanielewa nikisema hivi? Yanga ni wahafidhina. Yanga wanaipenda sana timu yao. Wanaamini wao ni bora kuliko chochote kile hapa Tanzania. Wao wanaamini wao ndio wanahitaji kupata sifa na kila kitu kuliko lolote lile. Kama umefuatilia, kama unawajua mashabiki wa Yanga. Mimi nimefanya tathmini yangu nikajua okay, hao ndo wako hivyo. Sijui vizuri. Yanga sasa hivi wanapita kwenye nyendo za Simba. Tata. Simba akifanya kitu wao ni kama vile wanatega. Simba akifanya kitu wao ndo wanafanya nini? Wanakuja sasa kuja kujibu, wanataka kuja kujibu kwa ukubwa zaidi. Yaani Simba anaweza kaanza kufanya kitu alafu wao wakaja kujibu kwa ukubwa zaidi ili kuonyesha sasa ule umwamba wao. Sijui umenielewa vizuri. Wanapita sana kwenye script ya Simba. Na nafikiri hapa ndo kuna baadhi ya maeneo inapelekea mpaka wana overdo, wanafeli kuna baadhi ya maeneo. Binafsi mimi nikiangalia mfano tamasha la jana, kuna baadhi ya maeneo walipaswa kufanya simple tu kama Simba. Umeona? Kwa mfano Simba wao ukiangalia tamasha lao, kwa sababu ilikuwa ni katikati ya wiki, sijui vizuri, ilikuwa ni Jumatano, ina maana siku ya pili yake watu walikuwa wanaamkia makazini, si ndio maana yake? Kwa hiyo walichokifanya, kwanza kabisa waliuza tiketi mapema, sold out. Walichofanikiwa Simba, sold out mapema, lakini mwitikio wa jezi, angalia tamasha la Simba, angalia videos zile, mashabiki wengi wa Simba wamevaa jezi mpya, yani liliitika. Sijui umeelewa vizuri. Pili, katikati ya wiki Simba wameujaza ule uwanja, ni full pomoni. Tatu, ratiba 2 days before, ratiba waliifanya fupi sana lakini tamu. Wasanii wachache wakaperform vizuri. Hakukuwa na mwingiliano wa ma-MC hivi kama utitiri, ma-MC wachache tu. Kila kitu kikaenda kwenye mpangilio. Akaingia Ahmed Ally na upekee wake pale. Ahmed Ally amekuwa na surprise nyingi. Aliwahi kuingia na ngamia, akaingia na Wamasai kama unakumbuka, na siku ile akaingia kama komando. Ilileta upekee na utofauti, si ndivyo? Lakini kama haitoshi, utambulisho wa wachezaji ulikuwa ni mfupi mno. Baadaye watu wakaja kufanya warm up. Kile ambacho kilichowapeleka mashabiki pale ilikuwa ni mpira wa miguu. Mbungi ikapigwa, baadaye ikaja surprise. Mimi na wewe ukitaka kujua kwamba Simba walifanikiwa na wamekuwa ni waasisi wa matamasha haya, jamani, tunasifia kwa sababu tunaona watu wananuna ukisifia. Sasa wewe kama ukinuna utajijua mwenyewe.
Ila mimi lazima nisifie kama nimeona kitu kizuri. Simba walitusurprise, unakumbuka vizuri, kabla watu hawajajua nini kinaenda kutokea, Simba wakazima taa, tochi zile, upekee ule, taa zile, ile ilikuwa ni surprise. Ile ikawapa deni Young Africans bwana. Nje ya kutambulisha wachezaji, wasanii kuperform na nini, Simba wamefanya introduction ya hichi kitu wao kama wao kwa nafasi yao. Tamasha ndo likazidi kunoga na likawa bora zaidi pale. Lakini kama haitoshi, performance ya wasanii. Kaka, tushazoea kwa Mkapa pale wakienda wasanii wengi, weka pale mikono juu, zungusha, kelele kelele, weka wapi? Sio vizuri. Sasa mashabiki wanapiga kelele kelele, wewe naye msanii unapiga kelele. Sasa hapo kuna enjoyment gani sasa? Eh? Honest, tuongee ukweli. For the first time mimi niliona kwa Simba kwa Alikiba msimu nafikiri uliopita. Alikiba silifanya msimu uliopita eh? Aliimba live performance ya kipekee nzuri, inavutia, utulivu, inapigwa ngoma baada ya ngoma, audience na msanii wanaimba kwa pamoja. Ile ndiyo performance ya kwenye uwanja inavyotakiwa kuwa. Inakuwa fupi lakini imepangiliwa vizuri, alafu ni hit. Inapigwa hit baada ya hit. Mashabiki wanaenjoy, nyuso zao unaona zinafurahi. Sio unalazimisha. Wewe kidareki hapo, iweka wewe nani? Makolo, what for? Hakuna hicho. Mimi ukiwa msanii wa namna hiyo siwezi kuangalia show yako. Naweka headphones, kama kuna kitu cha kufanya nafanya, naendelea kuchat. Honestly speaking. Lakini show alipiga Alikiba mwaka jana na show aliyoipiga Mbosso mwaka huu, hata kama ni wewe kaka una hamu ya kuangalia, utaangalia, kwa sababu kila ngoma alokuwa anapiga ni hit song. Hakuna wimbo bora hivi sasa Tanzania kama Power. Power hata kitoto kidogo, mwanangu mimi Bilali anaimba Power Power, ukiipiga pale anaimba Power Power. Mzee Ally Kamwe, babake na Ally Kamwe, mzee yule mzee Kamwe aliimba Power. Uongo kweli? Aliimba. Kwa nini aliimba? Kwa sababu ni hit song, ni ngoma ambayo kiuhalisia kila mmoja hivi sasa anaipenda. Alafu sasa jumuisha na ile live performance aliyoipiga Mbosso, hakuna makelele, anawaimbisha watu story kidogo, anawaambia watu nini ambacho kinachoendelea na kadhalika, anawasifia. Baada ya hapo boom. Ilikuwa ni historia ya kipekee kiukweli. Ilikuwa ni historia ya kipekee, hakuna kashfa, hakuna vijembe, ilikuwa ni performance ya msanii. Yaani unaijaji performance ya msanii as msanii. Kwangu mimi ilikuwa ni best performance ever, bila unafiki wowote. Na wakubali wasanii wengi sana na wamefanya mambo mengi makubwa, lakini kwa kipekee tumpongeze Mbosso, alifanya performance ya kutisha sana. Na kama watu hawaamini kwamba kwenye audience na viwanja kama vile inahitajika show ya namna ile, waende wakaangalie fainali ya AFCON iliyofanyika Ivory Coast. Kuna mwamba mmoja anaitwa Alpha Blondy, alipiga show ya maana sana, imba sana, uwanja mzima ulikuwa unaitikia, afu taa zimezimwa, afu akawa amemulikwa yeye pale katikati peke yake, mwanaume anapigwa show, anapiga show ya maana. Mwisho wa siku show ikaisha, kila mmoja akaridhika. Ndicho ambacho alichokifanya Mbosso. Mbosso Khan kafanya show ya maana, kaimba, audience inaitikia, power power naishi kila mmoja. Afu ukiangalia zile feelings za mashabiki waliokuwepo kwenye Simba Day, hata kama ni wewe uko nyumbani unaangalia kwenye TV unaona yes, it's amazing. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa upande wa burudani. Kwa hiyo na tamasha la Simba lilifana.
Kwa upande wa wananchi, kitu pekee ambacho kilicho naona kwa kiasi kikubwa kilichowafelisha ilikuwa ni nini unajua? Ni panic. Walipanic. Tamasha halikuwa baya. Na sio kwamba wasanii hawakuperform, lakini waliishi na Simba Simba sana kwenye akili yao kuliko wao. Sijui unanielewa, yani waliishi na ile tuwafunike Simba. Ndio maana wakajaza wasanii wengi, mahyperman walikuwa wengi, ma MC wengi, kuna muda mpaka wakawa wanajikoroga kwenye muda. Kuna muda ulikuwa ukiangalia nyuso za mashabiki wa Young Africans, wananchi, kuna muda mpaka walikuwa wamechoka. Alikuwa na vibe, ilikuwa vibe la maana sana. Katika eneo la vibe Young Africans walikuwa na vibe kweli kweli, mpaka lilifanya nini? Kuna muda lilikata. Simuelewa vizuri eh? Lakini njoo sasa kwenye performance ya Zuchu. Kwenye eneo la ubunifu Zuchu, mpangilio wa mavazi, dancers, nini, hata jinsi ambavyo alivyokuwa anabadilisha stage, superb. Ila performance alizidiwa na Mbosso vibaya mno. Yaani kwenye eneo la ubunifu, mavazi, nini, it was superb kiukweli. Lakini kwenye eneo la performance, kuimba na kuteka jukwaa, pale alipigwa mbao na alipigwa bao na Mbosso. Pale alipigwa nini? Alipigwa bao na Mbosso. Mbosso aliimba. Sijui umeelewa vizuri. Ila tumpongeze Zuchu kwa sababu kwanza ni mwanamke. Ni ngumu kwa mwanamke kufanya vile. Na ni msanii mzuri sana. Alafu inawezekana labda ngoma zake nyingi kwa sababu ndio hizo Amanda, nadhani wewe huwezi kuimba. Ngwale. Wewe hizi Amanda, wewe huwezi kuimba Ngwale, tuongee. Ngoja tuongee ukweli, kuna mtu mwingine tuongee ukweli kaka, utaimba? Na ndiye anakuimbisha pale Zuchu. Wewe hizi Amanda. Ila likipigwa power audience lazima hata wewe utaimba. Wanawake wataimba. Kwa hiyo tofauti ndio ulikuwa upo hapo. Sio vizuri, lakini alifanya vizuri kwa nafasi yake. Ila ukija kulinganisha matamasha, performance, pangilio na kila kitu, Simba walifanya bora zaidi wao kama wao kuliko upande wa Young Africans, kwa upande wa wananchi, kwa sababu ya panic. Waliwaza kuwafunika zaidi Simba kuliko kutengeneza kitu ambacho kitabaki na historia wao kama wao. Na mfano issue ya kuzima taa, idea ilitoka wapi? Alafu kuja kumuingiza nani? Zuchu. Yaani walitaka kufanya zaidi. Umeelewa vizuri? Na ndio maana kuna muda unaona nani D Voice mchana anawaambia washa taa mchana. Washa taa au wala kweli jamani. Paniki. Ilikuwa ni nini? Ni panic. Unawafikiria watu wengine zaidi kuliko kujifikiria wewe kufanya vizuri. Ilikuwa ni panic. Zuchu, wachezaji wale wa Bandari na Yanga washaingia uwanjani wanafanya warm up, anawaambia zima taa. Wachezaji wanafanya warm up. Zima taa. Panic, mpangilio, organization ile inakuwa inawaangusha sana Young Africans. Lakini all in all ni vitu ambavyo wanaweza wakavifanyia kazi na wakavifanya kwa ubora zaidi kwa wakati mwingine, kwa sababu wamekuwa wakiliboresha. Kitu kingine pia waitumie kama fursa. Matamasha sasa hivi yamekuwa ni chanzo cha mapato kwa club. Umeona, tumeona wadhamini wengi sasa hivi wamejitokeza. Wengi sana. Kwa sasa hivi yamekuwa si tu matamasha, umekuwa ni mtoko. Inafikia hatua sasa hivi wasanii wanawishi kwenda kufanya show kwenye haya matamasha makubwa ya Simba Day na Yanga siku ya wananchi. Lakini tukio la mwisho kabisa ambalo nafikiri lilifunika kabisa matamasha yote, na kwa upande wangu mimi nitoe pongezi za kipekee, lilikuwa ni tukio la Young Africans kukabidhiwa hati ya kiwanja sana. Lile tukio lilikuwa ni tukio la kipekee, the best ever. Na nafikiri kwa kuanzia Wananchi wanapaswa kuanzia pale kufurahi. Si umeelewa vizuri eh? Pale kwenye kukabidhiwa hati ya kiwanja. Mpenda mpira na mpenda maendeleo yoyote atakuwa ni mnafiki na mzandiki kama atanuna wananchi kukabidhiwa hati ya kiwanja pale, kwa sababu pale ni mjini, rahisi kufikika. Yanga inacheza pale, mimi naacha kwenda pale kwenda kuangalia. It's simple, panafikika. Lakini lile ni eneo la kibiashara. Fikiria pale Young Africans watengeneze labda liwanja likubwa pale, waweke malls, maduka, nini nini, sehemu za biashara, parking nini. Kaka, wanaingiza kiasi gani cha fedha ili kuendesha klabu yao? Lile ni tukio la kipekee sana, isiwe siasa, isiwe liwe tukio la kweli, na Young Africans wanapaswa kutengeneza uwanja pale.
Sawa sawa.
So binafsi kwangu mimi tukitamatisha kwa staili hiyo, hilo ndio lilikuwa tukio la kipekee kwenye upande wa matamasha na burudani kwa ujumla, na niwapongeze Young Africans. Tunataka uwanja, tunataka uwanja. I wish siku moja nione mechi katika uwanja wa pale Kaunda Jangwani, nimekaa pale nasema yes, this is Young Africans.
Sawa sawa.
Itakuwa ni kitu bora sana, nitaenjoy sana kwenye maisha yangu.
Sawa sawa. Kabwe, nataka tuhamie upande wa pili. Tumeshuhudia.